Kuna mtu mmoja tu anafaa, moja tu anafaa utimize mapenzi yake. Kuna mtu anakuambia hii biashara yetu imeanguka leo, twende tukatafuta yule mama tuje tuweke kakitu hapa kusudi wateja wakuje. Hayo mapenzi siyo ya Mungu, ni mapenzi ya yule mtu. Kuna mwingine anakuambia wewe msichana wangu, dada yangu wewe, tuko na wewe katika chuo kimoja cha shule, twende tutafute masponsa ili tuweze kuendelea, tuache kusumbua wazazi wetu na pesa, tupate ya kwamba kuna kitu ambacho kinatulinda ama kuna mtu ambaye anatutimizia mapenzi yetu ya ulimwenguni. Hapana, mapenzi unayofaa kutimiza ni ya mtu mmoja ambaye ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi. Mpendwa, usije ukawa mtu ambaye ni wa kufuata upepo kama vile tunaita nini, tunaita meli baharini, anafuata upepo. Ile bendera ikisema twende east, inafuata hivyo. Wewe ni mwanadamu ambaye unafaa kuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, maana maombi yale unayoyaomba unaomba kusudi Bwana akutimizie. Tusiwe watu wa kufuata vitu upepo, ate mtu anakuja. Ni kama vile tulikuambia juzi hapa, ama nilikuambia mimi, wewe ndoa yako imeweka katika msingi gani? Watoto wako umewalea katika msingi gani? Mbona vita vyatoka katikati yenu? Yale mapenzi mnatimiza ni ya shetani yule ambaye mnamtumikia sasa. Ukiwa chini ya kifungu, mpendwa, shetani anakuongoza vile anataka, na ndio maana anakuambia utimize yaliyo yake. Kwa nini? Unatakiwa kumtoroka shetani naye akutoroke, ili upate kutimiza mapenzi ya huyo Mungu ambaye alikuumba. Kuna maombi tunaomba ambayo ni ya kuonesha kwamba tunataka tu tutimiziwe sisi. Kuna mtu ambaye anaomba hata akumbuki kuna jirani yake pale kando, kuna mtoto wake anataka kitu fulani, ama kuna hata wazazi wake, hata ndugu. Unasikia tu, Bwana nitimizie nipate nyumba, Bwana nitimizie nipate gari. Hakumbuki ya kwamba kuna mwenzake pia pale hana kiatu, kuna mwenzake pale hana hata karo ya shule. Unasikia ya kwamba tutimizie, utupe leo, utupe leo, utupe leo riziki, utupe leo riziki. Akupe riziki ya leo na chakula cha leo. Unapoomba usiombe vibaya mpendwa, maana hutapata. Lakini ukiomba kwa kunyenyekea, huyo Bwana atakupatia, huyo Bwana atakuongoza katika kuomba kwako. Huyo Bwana utakayemwambia, Bwana naomba usimame na nyumba hii yangu, Bwana naomba usimame na wokovu wangu, Bwana naomba usimame na kanisa letu, Bwana naomba usimame na watoto hao wangu, Bwana naomba usimame na huyu mume wangu, Bwana naomba hata biashara zangu zisimame. Yaani umeomba riziki ya siku hiyo, na pia ukumbuke wengine. Na kabla ufanye hivyo, je, umewasamehe? Sasa hapo ndio kuna mambo katika hali ya kusamehe. Atunisamehe dhambi zangu. Wewe unasameheaga wengine mpendo? Unasameheaga wengine? Wewe unataka Mungu akusamehe? Na wengine hii sala ya Bwana tunaipeleka tu kama wimbo, but hatumaanishi. Inataka umaanishe mpendo, unapochukua hii ama kula kiapo hiki, mara hii ni kati ya zile viapo ambavyo huwa vinafaa kuwa kwanza kabla ya mambo yote. Sala ya Bwana alituachia huyu Mungu ambaye ni Yesu mwana wa Mungu, akasema ya kwamba kama vile ndugu amesoma hapa ya kwamba ilipofika saa 9 akapasa sauti akasema, Eloi Eloi lema sabaktani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Na hapa ndiye anatuambia tuwasamehe walio wadeni wetu makosa, wale watu ambao tunawakosea, waliotukosea. Lakini wapendwa, unakuta wengine tunapenda sana kusamehewa. Wewe unapenda kusamehewa, lakini usamehei jirani yako. Wewe unapenda sana usamehewe, lakini husamehei huyo ndugu yako. Dada yako mlikosana miaka 500 iliyopita, hutaki kumsamehe. Mke wako nyumbani, hata kama unaenda, kuna wazee siku hizi mchungaji, wanaandika vitu kwa karatasi. Mke zamani wake ndio walikuwa wakiandika makosa ya waume wao, lakini siku hizi unakuta kwamba hata sisi waume tunaandika makosa. Wakati fulani ukanifanyia, wakati fulani ukani. Sasa mkikosana Unavumbua makosa yote. Hata wewe hutasamehewa. Ninasema utusamehe. Msamehe jirani yako, msamehe mdeni wako huyo ambaye mko kanisani na yeye. Kuna watu ambao tunaabudu kwa kanisa moja, lakini hatusameheani. Tulikosana miaka iliyoisha kama ni 5 kwa sababu ya uongozi wa kanisa, na watu wengi wanakosania katika uongozi wa kanisa, na sana sana mchungaji treasurer. Kuna vikundi kanisani, kuna vikundi vya youth, vya wazee, wa mama. Kitengo ambacho kinafanya watu kukosana sana ni kitengo cha pesa. Ukimwona mwenzako amevalia vizuri, nasema huyu amekula pesa zetu. Sasa mnaanza kuvurugana. Lakini wewe unataka usamehewe na hutaki kusamehea Mkristo mwenzako. Wewe unataka usamehewe, hutaki kusamehea huyo jirani yako. Wewe unataka usamehewe, hutaki kumsamehe mumeo. Wewe unataka usamehewe, hutaki kusamehea watoto wako. Hata unajua watoto pia wanakuja wanakosea, wapendwa. Kwa hivyo lazima tuwe na msamaha. Tuwe watu ambao tunajua kusameheana. Ili unaposema Baba utusamehe makosa yetu, hiyo inasema kama nasi, kama usijifunge na kinywa chako mpendwa. Kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Na unaposema usitie majaribuni, hiyo ni baadhi ya yale mambo ambayo yanakutia katika majaribu. Maana ukiniona na wewe hujanisamehe makosa nilikutendea, tusameheane. Hata tukiwa kanisani aje mpendwa, hata ukiamka asubuhi unajiprepare kwenda kanisa, ikiwa hujamsamehe mumeo asubuhi hii, wafanya kazi bure. Anza na kusamehea mke wako kwanza. Anza na kusamehea mumeo kwanza. Anza na kusamehea jirani yako kwanza. Anza na kusamehea huyo ambaye ni mdeni wako mwenye mlikosana miaka iliyopita kama ni 5 na bado nimebeba. Yaani neno limesema utusamehe deni zetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Na kuna kitu amesema usitutie majaribuni. Hakuna kitu kingine mpendwa ambacho kinatia watu majaribuni kama watu wamebeba unafiki katika roho zao. Usibebe unafiki katika roho yako, ati unaenda kuhubiri, ati unaenda kuimba, ati unaenda kutangamana na Wakristo wengine ikiwa uko na unafiki, yani hypocrisy iko ndani mwako. Wewe unataka kusema fulani. Unajua hata sisi watumishi hapa mpendwa, juzi ulituambia hapa na nikafurahi sana. Watu hawapendi kuona ukiinuka. Watu hata saa vile tunahubiri hivi hapa katika redio hii, kuna watu hawataki kusikia sauti hizi. Hawataki, yani wako na unafiki. Unabeba mtu bure na si ndugu yako, si dada yako, hampakani, unambeba. Alafu wewe unataka kwenda kanisani. Majaribu ni yapi? Ni hayo. Mpendwa, achilia. Usitutie la katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Wewe unajua kuna muovu, lakini unajiletea maovu hayo. Unabeba ilizi katika mwili wako, unajiwekea. Unaenda kwa Karomanzira na unajua unaabudu Mungu. Leo ni Jumapili, unaenda kanisani na bado uko na mambo ambayo umechanjwa katika mwili wako, umeyaweka katika mwili wako, uko nayo, na hili hali unaenda kumwabudu Mungu. Mungu hachanganywi mpendwa, na ndio maana akatufunza sala hii, na hii sala ikaandikwa. Kwa hivyo unaposikia watu wakisema wanakiri sala ya Bwana, wanakiri kitu Yesu aliwaambia ya kwamba wafanye. Tusiwe watu wa kwenda pale kupayuka mambo mengi ili kusudi tutazamwe na watu, ili kusudi watu waone vile tunajua kuomba, lakini ndani mwetu pana mambo ambayo haya yanatuondoa kutoka kwa wema wa Bwana. Tunajua kuomba tusamehewe, tunajua kusema Mungu tupe, tunajua Bwana kusema tupatie kazi, Bwana linda ndoa hii yangu, Bwana tunza watoto wangu, lakini wewe ndiye mmoja wa kuharibu watoto wenzako. Wewe ndiye mmoja wa kuwatesa watoto wa mwenzako. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, asubuhi ya leo unapoamka kwenda kanisani ama siku yoyote ile unapotoka katika nyumba yako, kaa ukijua ya kwamba unataka kufuata na kutimiza mapenzi ya Mungu vile sala ya neno limesema. Sasa ni neno, ututimizie mapenzi yetu hapa duniani kama huko mbinguni. Basi na wewe uamkapo asubuhi, Jua kuwakabidhi watoto wako mbele za Bwana. Jua kukabidhi nyumba yako mbele za Bwana. Jua kukabidhi hata kanisa lako na mchungaji wako mbele za Bwana. Hivyo ndivyo neno linatuambia.